Mheshimiwa Tarimo.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa nafasi hii ya kumuuliza Mheshimiwa Waziri Mkuu swali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, na mimi niungane na wenzangu kukupongeza wewe, lakini zaidi kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anazozifanya kwenye jamii yetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kuuliza ni nini mpango wa serikali kuzipandisha hadhi halmashauri za serikali za mtaa ambazo zimeshapitia hatua zote za wilaya, mkoa ili zipandishwe hadhi. Asante.
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swala la Mheshimiwa Tarimo mbunge wa Moshi mjini kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba kwa sasa uko uhitaji mkubwa wa baadhi ya maeneo ya kiutawala kutaka kupandishwa hadhi, na natambua pia Mheshimiwa mbunge umekuwa ukija mara kadhaa kuiomba serikali kupandisha hadhi ya mji wa Moshi. Tunatambua ziko halmashauri kadhaa zimeshapitia hatua zote za kufikia vigezo vya kupata hadhi ya maeneo mapya ya utawala, lakini serikali imekuwa ikifanya hivyo kwa nyakati, na kwa mara ya mwisho tulitoa maelekezo kwamba kwa sasa tutasimama kidogo kutoa maeneo mapya ya utawala baada ya kuwa tuna maeneo mapya ambayo sasa tunajenga miundombinu kuhakikisha kwamba rasilimali fedha na watu zinakamilika na maeneo haya kujiimarisha katika utoaji huduma kwa wananchi wa maeneo hayo mapya. Pindi tukapojiridhisha kwamba utoaji huduma kwenye maeneo haya, miundombinu imekamilika, rasilimali watu zinatosha, rasilimali fedha pale ya kujiendesha ni nzuri, tutaendelea kutoa vibali kwa maeneo mapya ili maeneo yale yote yenye uhitaji wa mamlaka mpya iweze kupata mamlaka hiyo. Na kwa hiyo naamini manispaa mji wa Moshi tayari umeshaleta taarifa halmashauri, wanaendelea kuchakata na kuona ukamilishaji wa miundombinu kwenye maeneo mapya ukoje, na baadaye tutapata taarifa. Na Mheshimiwa Tarimo, ukiwa ni mmoja wa watu ambao wamehitaji sana mabadiliko kwenye mji wako, basi wizara yetu ya TAMISEMI, ofisi ya Rais itashughulikia jambo hilo kulingana na wakati na kukamilika kwa mahitaji haya. Asante.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu.